Mkurugenzi wa vituo vya habari EFM pamoja na TVE Dar es Salaam, Francis Caesar maarufu kama Majizo, ametumia ukurasa wake wa kijamii wa Instagram kuongelea kitendo cha star wa muziki wa Bongo Flava Harmonize cha kuzidi kumwomba msamaha aliyekuwa mpenzi wake Kajala Frida Masanja, huku akikitizama kitendo hicho kwenye mtizamo wa uungwana zaidi kuliko wengi wanavyokitizama kama kiki ya muziki, kupitia kwenye chapisho ambalo ameshare kupitia katika mtandao wake wa kijamii wa Instagram. Francis Caesar maarufu kama Majizo ameandika kupitia mtandao wake wa kijamii wa Instagram, anaandika okay, suala la Konde kwangu lina sura ya utu zaidi kuliko sura ya muziki, kwa maana ya game, akiweka kwenye mabano kama wengine wanavyoliona. Nje ya muziki na biashara, umaarufu wa kila kitu, huyu ni mtu, ni Rajabu, ana wazazi, ana moyo wa kupenda. Hii video imenigusa sana, kanyosha maelezo nilivyokuwa na yakosa kutoka kwake, na nadhani anatufundisha kitu. Cha kwanza, binadamu mwenye ungwana akitambua kosa lake anaomba msamaha. Harmonize alikosea na makosa yake yalienda public, alitakiwa kuomba msamaha na ikibidi hadharani, kafanya hivyo, kwa nini atukanwe? Then akaweka alama ya kuuliza. So baada ya hapo kitu cha pili anasema anaonyesha kwamba anampenda Kajala kwa dhati. Je, tutamhukumu kwa sababu ya kupenda? Kila mtu ana namna yake ya kuelezea sababu ya kupenda, si ndio? Na kila mtu ana namna yake ya kuelezea mapenzi yake, kwa kuwa hakosei mtu hastahili kukejeli, si ndio? Wala hastahili hizo kejeli. Hapo palipofikia anaweza kumsaidia Harmonize, amsaidie. Tusisubiri mabaya yamfike. Mimi nitajaribu kwa namna yangu, na Kajala akitusikia na kuamua kusamehe nitashiriki kikamilifu ndoa yao. So then akamtega Harmonize, anasema umekuwa mdogo wangu, hongera ukomavu wa kuomba msamaha na kutaka kurekebisha ulipokosea, pambania penzi lako. Ameandika Francis Caesar almaarufu kama RDJ Majizo kupitia katika mtandao wake wa kijamii wa Instagram. Kwa wewe ambaye unaendelea kufuatilia Right About Now kupitia hapa hapa kwenye YouTube channel. Then baada ya kuweza kuchapisha taarifa hiyo kwenye Instagram, namuona star wa muziki wa Bongo Flava Harmonize amekuja kucomment kwenye Instagram account na akaandika thank you big brother, then akaweka emoji ya kushukuru, kitendo ambacho kinaonekana kama kuweza kuibua hisia tofauti kwa baadhi ya wadau mbalimbali kwenye game ya muziki wa Bongo Flava. So kuna watu wengine ambao walikuwa wanaamini kama kitendo cha Harmonize kujitokeza mbele na kuanza kuomba radhi ama kuweza kuomba msamaha kwa Kajala wamekipigia kama kiki katika masuala ya muziki, lakini nje ya maisha huyu pia ni mtu pia ambaye anapenda na anahitaji kuweza kupata msamaha ili maisha mengine yaweze kuendelea. So this time around hiyo imekuwa ni tag kubwa zaidi ambayo inamhusisha, na naona pia wasanii wakubwa pia wadau mbalimbali wa sanaa, mtu kama Musa Kitale, Mkude Simba amekuja kwenye comment section kwenye Instagram ya Majizo na kuandika alhamdulillah. Yes, kuna baadhi ya watu ambao wanakubaliana na sehemu ya kile ambacho Majizo amekichapisha, lakini kuna baadhi ya watu ambao hawakubaliani na sehemu ya tag ambayo Majizo ameweza kuichapisha kupitia katika mtandao wake wa kijamii wa Instagram. Watu wanasubiri kuona reaction ya Kajala itakuwaje baada ya hiki ambacho kinaonekana kuzungumzwa kumhusisha yeye pamoja na Harmonize, na Mwamba ametuahidi kwamba kama ikitokea Kajala amemsamehe Harmonize, basi Majizo atakuwa ni miongoni mwa watu ambao watashiriki katika mchakato wa kuona suala la ndoa ya Harmonize pamoja na Kajala linafanikiwa, na yeye atakuwa ni miongoni mwa watu ambao watasupport katika eneo hilo. By the way, hii ni comment au ujumbe wa ukubwa zaidi, ukuaji zaidi, na unaonekana kwamba Majizo anampongeza Harmonize kwa sababu amekuwa mdogo wake, na always mtu ambaye amekuwa huwa hawezi kuona penzi linateketea hivi hivi analiona, badala yake anapambana kwa nguvu zote ili kuhakikisha ilo penzi linafika kwenye kilele cha mafanikio. Basi au Majizo pia naye ameona namna kubwa zaidi ya kuhakikisha jambo linakuwa, na ndio maana ametumia mtandao wake wa kijamii wa Instagram kuweza kuchombeza walau kidogo katika penzi la Harmonize pamoja na Kajala. Watu wanasubiri kuona reaction ya Kajala, nini ambacho atakifanya baada ya Majay kuweza kufanya hivyo. So tunasubiri tuone, bahati nzuri au mbaya, watu wengi zaidi walikuwa wanaonekana kuweza kuzungumza na Kajala, alionekana kuwa na mind baadhi ya watu sana linapokuja swala la yeye kuhusishwa na masuala yake pamoja na Harmonize. Tunasubiri kuona reaction gani ambayo ataichukua Kajala, maana Baddest pia ni miongoni mwa watu ambao wamepost Lakini pia KAJALA aliwahi kuzingua siku moja sana, kumzingua Soudy Brown baada ya kuonesha anatengeneza taswira ya kumwombea penzi. So atachukua maamuzi gani kwa Majay ama Majizo baada ya kuonekana naye ameingilia kati katika hiki ambacho kinataja kuweza kupata uwiano sawa zaidi wa kuweza kurejesha penzi baina ya Harmonize pamoja na KAJALA?
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.